Oh yes. Tunakutana tena katika channel yako pendwa, channel ya Mod TV. Kama ni bado hujasubscribe, unaweza kusubscribe hapo chini ili upate habari mbalimbali za kimichezo hapa Tanzania. Kubwa kabisa ni klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, ambayo imeamua kufanya mabadiliko ya kikosi katika sehemu ambayo imeona haziko sawa kabisa. Na tumeona hivi karibuni imeanza na kumtimua kocha wake Pablo ambaye hakuwa vizuri kabisa katika benchi la ufundi la Wekundu wa Msimbazi. Na ukiangalia Simba imefeli katika malengo yao ya msimu mzima. Lengo kuu ilikuwa ni kufika nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika, na hilo halikuwezekana katika msimu huu.
Malengo mengine ilikuwa ni kuchukua makombe yote yanayoshindaniwa nchini, lakini hayo malengo yameota mbawa baada ya mtani kuanza na kuchukua ngao ya jamii. Vile vile Wekundu wa Msimbazi wametolewa katika hatua ya nusu fainali katika mashindano ya Azam Confederation Cup na mtani. Tukiangalia ligi kuu Tanzania bara inavyoendelea, Wekundu wa Msimbazi hawana dalili ya kuchukua ubingwa wa ligi. Kwa hiyo tumeona malengo yote ya msimu huu yameota mbawa. Hivyo basi, bosi Mo Dewji, bosi wa Wekundu wa Msimbazi, ameweka wazi kwamba watasafisha sehemu ambazo wameona haziko sawa, na tunajua wazi kwamba Mo Dewji licha ya kuwa ni mwekezaji, lakini ni shabiki kindakindaki wa Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo ameamua kabisa kutoa maneno ya moyoni kabisa kwamba atafanya marekebisho ya kikosi hicho na ataweka donge nono kabisa la usajili msimu huu. Kwa hiyo basi viongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi wapo katika harakati za kuleta mastaa ambao wataimarisha kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Na ukiangalia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi msimu huu, sio kwamba wachezaji hawakuwa bora sana. La hasha, wachezaji walikuwa bora, sema walikosa kitu kimoja tu, ni uzoefu. Tunapoingia katika mashindano ya kimataifa, unahitajika kuwa na wachezaji wenye uzoefu wa mashindano yale. Sio tu kwamba uwezo wa mchezaji, lakini uzoefu wa mchezaji katika mashindano yale na unachangia sana. Na tukiangalia katika usajili uliofanywa na Wekundu wa Msimbazi msimu uliopita, ulileta vijana wenye umri mdogo sana ambao wanahitaji muda zaidi ili wazoee katika mashindano mbalimbali.
Katika mapendekezo eneo la kiungo limeangukia, mapendekezo mengi yameangukia kwa mchezaji David Udoh. Huyu ni mchezaji ambaye ni kiungo mkabaji na wengi tunamjua kabisa katika mashindano, katika kombe la Mapinduzi Cup kule Zanzibar ameupiga mwingi sana huyu David Udoh. Wengi walisema kwamba atasajiliwa kipindi kile, lakini hakusajiliwa katika kipindi kile. Kura nyingi zimeangukia kwake David Udoh. Huyu ni mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Ameitumikia Wydad Casablanca na tunajua kabisa mabingwa wa msimu huu wa kombe la klabu bingwa barani Afrika, Wydad Casablanca, David Udoh ameitumikia pale. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa na mpira anaujua kabisa. Kipima na ukiangalia katika eneo la kiungo mkabaji katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, yupo Tadeo Lwanga, yupo Sadio Kanouté, na ukiangalia kwamba wote ukiangalia nafasi ambayo wanayo ya kubaki katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi ni ndogo sana, wote wawili hao. Tadeo Lwanga hakuwa na msimu mzuri msimu huu, hata Sadio Kanouté japo alicheza mechi nyingi sana, aliaminiwa katika mechi nyingi, lakini bado watu hawakuridhika na kiwango ambacho amekionyesha Sadio Kanouté. Kwa hiyo tunamuona kabisa David Udoh akija kuchukua nafasi ya kiungo mkabaji katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo kilichobaki sasa ni swala la muda tu la David Udoh kutangazwa rasmi kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa msimu ujao. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare ili uendelee kupata habari mbalimbali za kimichezo hapa Tanzania.